فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, imethibiti kuwa haifai kufunga sunna ya Shaaban baada ya kuingia nusu ya mwezi huu wa Shaaban? Aljawab, ikhtalafa alulamau fi sawmi sunnati Shaaban ba'da intisafi hadha ash-shahr, ay shahr Shaaban, ala qawlain. Jawabu ni kwamba maulama wametofautiana kuhusu suala la kufunga saumu ya sunna ya Shaaban baada ya kuwa imekwisha ingia nusu, yani katikati ya mwezi huu wa Shaaban, kwa kauli mbili. Wako wanaoruhusu kufunga na wako waliokataza kufunga, wadhalika liwujudi hadithin mukhtalafun fi sihhatihi, kwa sababu ya kuwepo hadithi ambayo inazungumzia kukatazwa kufunga nusu ya Shaaban, yani baada ya kupita nusu ya mwanzo, nusu iliyobakia kwamba watu wasifunge, lakini hadithi hiyo ina ikhtilafu katika usahihi wake kama ifuatavyo. Jambo la kwanza kabisa, hadith idha intasafa Sha'ban fala tasumu sahahahu ba'du ahli al-ilmi wa ankarahu wa dha'afahu akharun. Wako maulama katika hadithi hiyo wamesahihisha na baadhi yao wamekanusha kabisa na kuidhoofisha, kwa maana kuihukumu kuwa ni hadithi dhaifu. Faqad akhrajahu Abd ar-Razzaq wa Ibn Abi Shaybah wa Ahmad wa ad-Darimi wa Abu Dawud wa Ibn Majah wa an-Nasa'i wa at-Tahawi wa Ibn Hibban wa at-Tabarani wal Bayhaqi wal Khatib. Hao wote maulama wameitaja hadithi hiyo. Waqad qala Abu Daud, akasema Abu Daud katika wanachuoni wa hadithi ya kwamba lam yaji bihi ghairu al-Ala an abihi, kwamba hadithi hiyo hakuipokea au haikuja isipokuwa kupitia huyo mpokezi akiitwa Al-Ala kutoka kwa baba yake peke yake, ndio mashuhuri kwamba yeye kapokea peke yake tu hadithi hiyo. Waqala fihi an-Nasa'i la na'lamu ahadan rawa hadha al-haditha ghayra al-Ala ibn Abd ar-Rahman, na akasema Imamu an-Nasa'i ya kwamba hatufahamu mtu mwingine yoyote aliyepokea hadithi hii isipokuwa huyu Al-Ala ibn Abd ar-Rahman. Hiyo au hizo ni kauli za baadhi ya maulama. Wa min alladhina ankaruhu alhuffadhu min hadithi al-Ala ibn Abd ar-Rahman faqad qala Abu Daud kana Abd ar-Rahman yani ibn Mahdi la yuhaddithu bihi qultu li Ahmad lima qal innahu kana indahu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yasilu Sha'bana bi Ramadan. Vile vile katika maulama wenye kuhifadhi, wenye hifadhi na kumbukumbu katika hadithi wanasema kwamba kupitia hadithi hiyo ya Ala bin Abdurrahman kwamba Abu Daudi anasema Abdurrahman huyu yani Ibn Mahdi alikuwa haisimulii hadithi hiyo, maki haikubali kupitia hiyo hadithi ya Al-Ala au Al-Ala ibn Abdurrahman. Akasema kwamba akamuuliza Imam Ahmad kwa nini alikuwa haisimulii hadithi hiyo, akasema kwa sababu yeye imethibiti kwake ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiunganisha Ramadhan ni Shaaban na Ramadhan, kwa maana akifunga Shaaban mpaka siku nyingi zaidi, sawa sawa na kama akaunganisha na Ramadhan. Na vile vile imethibiti kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam kinyume na hivyo. Waqala Sakhawi anna al-Ala lam yatafarrad bihi wa anna lahu mutabi'an. Pia wengine nasema kwamba Ala hakupokea peke yake hadithi hiyo, wamepokea pia wengine ambapo kuna ushahidi mwingine. Lakini juu ya hayo yote wanasema maulama wengi ya kwamba inna hadha alhaditha la yasluhu lilistishhadi, kwamba hadithi hiyo ya kukataza kufunga nusu ya Shaabani haikubaliki kuwa ni ushahidi katika suala la kukataza kufunga, kwa sababu hadithi hiyo musalsalun bidhuafai wal majahil, imesimuliwa kupitia silsila, mtiririko wa wapokezi ambao wana udhaifu katika fani ya hadithi, katika upokezi wao, na wengineo walikuwa ni watu majahil, hawajulikani. Waqala Ibn Rajab al-Hanbali anasema wakhtalafa al-ulama fi sihhati hadha al-hadithi thumma al-amalu bihi, wametofautiana maulama katika usahihi wa hadithi hiyo kisha kuifanyia kazi. Amma tashihuhu, Ama usahihi wake wamesahihisha ghairu wahid, ni zaidi ya mtu mmoja katika maulama, miongoni mwao Imamu Tirmidhi na Ibn Hibban na Al-Hakim na Ibn Abdul Barr. Hao ni katika waliokubali hadithi hiyo, lakini wako wengine pia wameidhoofisha hadithi hiyo kwa sababu ya kupingana na hadithi nyingine ambazo ni sahihi zenye kubainisha fadhila ya kufunga mwezi wa Shaaban, tena bila kukatazwa kufunga katikati, isipokuwa zile zimekataza kufunga kwa kutangulia mwezi wa Ramadhani kabla ya hapo kwa siku moja au siku mbili, ile siku za mwisho mwisho mwezi wa Shaaban, siku moja au mbili kabla mwisho wa Shaaban, ile zimekatazwa kufunga. Lakini kinyume na hapo basi hakuna makatazo ila kwenye hadithi hiyo moja ambayo usahihi wake katika hali kama hiyo. Maulama wamedhoofisha wengine, miongoni mwao Imam Ibn Mahdi, Imam Ahmad bin Hanbal na Imam Dhahabi wamekwenda katika kudhoofisha hadithi hiyo. Kwa ujumla kwamba ikiwa mtu amezoea kufunga kawaida, anafunga, anaweza kufunga hata ikifika katikati ya mwezi wa Shaaban, isipokuwa tu akihofia kudhoofika nafsi yake akashindwa kufunga fardhi, basi afunge apumzike, afunge apumzike. Ama ikiwa ana uwezo wa kufunga na ni kawaida yake kufunga, hakuna makatazo isipokuwa tu yale ambayo imethibiti zaidi kwa usahihi zaidi katika siku mbili za mwisho wa mwezi wa Shaaban au siku moja, huko ndiko asifunge, kwa sababu kule umekatazwa makatazo yaliyothibiti kwa njia sahihi. Wallahu ta'ala a'lam.